Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote mlipo mnaoendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wale ambao mnaendelea kunitazama, namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kukiachia katika siku hii ya leo tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini pia namshukuru Mungu sana kupitia wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, lakini pia unachukua muda wako wa kuhakikisha kwamba haupitwi na kila somo ninapokuwa nimeweka au kila ujumbe pale tunapokuwa tumepata ujumbe, basi unaendelea kufuatilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unatumia MB zako kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu. Leo tena niko hapa kwa siku nyingine ambayo Mungu ameweza kuachilia kibali cha kuwepo mahali hapa. Ni muda sasa nilikuwa sionekani katika mazingira haya ya nyuma yanavyoonekana kama mwanzoni ambavyo tulikuwa tumezoea. Ni kwamba kulikuwa kuna maboresho fulani ambayo yalikuwa yanaendelea, na ndio maana unaona video nyingi kabisa hapa katikati nilikuwa natolea nikiwa kanisani, ziwe za usiku ziwe za mchana, nilikuwa nipo kanisani. Kwa hiyo kidogo nilikuwa nimefunga studio, lakini ujumbe ukawa unaendelea kuja. Lakini tuna madhabahu ambayo haina kipingamizi, haina sijui mpaka upate ruhusa, hapana. Kwa hiyo nikiwa nimepata ujumbe na somo letu tulilianza tukiwa madhabahuni. Kwa hiyo namtukuza Mungu tena, tumerejea katika hali yetu ya kawaida ambayo tumeizoea kwa muda. Tulikuwa tunaonekana katika mazingira haya, hivyo tunamtukuza Mungu pia hata katika maboresho ambayo yalikuwepo ambayo tulikuwa nayo. Tunamtukuza Mungu kwa sababu bado tunaendelea kusimama. Leo tena niko hapa kuendelea na lile somo letu ambalo nilikwambia mambo hatari. Mambo hatari kwenye maisha ya wokovu, mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Nilikwambia kuna mambo 10 ambayo ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Kama umeokoka, usipokuwa makini na mambo haya ni hatari sana kwenye maisha yako wewe ya wokovu. Tulijifunza kipengele cha kwanza, kutokuwa mwombaji. Tukajifunza kipengele cha pili, kutokuwa na muda wa ibada. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinakuwa ni hatari sana ni kutokuwa na muda wa ibada. Sasa leo tutaenda kuzungumza katika kipengele cha tatu kinatueleza nini na ni hatari kwa sababu gani tusipokuwa makini na hiki kipengele cha tatu. Nimekwambia ni mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Kama umeokoka alafu haya mambo huyazingatii, ni sawa na kukesha bure na hakuna ambacho unakikeshea. Ni bora ukayazingatia haya mambo, alafu baada ya hapo sasa utamwona Mungu akifanya kwenye maisha yako. Funika macho tukaombe kwa ajili ya somo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, ketia mahali pasiri palipoinuka. Tazama wakati na saa ya watoto wako tunapoenda kuumega mkate huu, Roho Mtakatifu katufundishe wewe, utuelimishe wewe, jitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha hiki ambacho umekiandaa kwa watoto wako. Naomba kwa haya machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mambo 10 hatari kwenye maisha ya wokovu. Watu wameokoka lakini hawataki kuzingatia mambo haya. Ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Sasa kipengele cha tatu katika somo letu kinasema ya kwamba kutokusoma maandiko ya neno la Mungu. Kutokusoma maandiko ya neno la Mungu. Asilimia kubwa ya watu ambao pia ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu ni hawa ambao hawataki kusoma neno la Mungu. Tunaposema kwamba kutokusoma maandiko ya Mungu, maandiko huwa yanatufundisha vitu vingi, vitu vyote vinavyoendeshwa hapa duniani kwenye Biblia vyote vipo. Kwa hiyo lazima uyasome maandiko ya neno la Mungu ili uweze kujua ni wapi upo sahihi au wapi haupo sahihi. Na ndio maana leo tuna kizazi ambacho kimekumbwa sana na kitu kinachoitwa na manabii na kufata mikumbo ya manabii pasipo kujua kwamba utakaposoma Biblia, Biblia ndio inakupa yaani inakupa taarifa kamili ya kwamba huyu yupo sawa au huyu hayupo sawa. Sasa kizazi hiki tulicho nacho, kizazi hiki cha wokovu hakitaki kusoma maandiko, na ndio maana kuna kipengele nilitoa juzi nikasema kwamba ni nani atakayeweza kukiokoa hiki kizazi cha miujiza? Kwa sababu usipohubiri injili bila miujiza hawawezi wakakuamini. Yaani kizazi hiki tulicho nacho, ili uweze kukiteka ni lazima utumie kitu kinachoitwa miujiza. Sasa usipokuwa na miujiza ambayo inaonyesha, ambayo ni ya upako, kitu fulani kwamba hiki kitu ni cha upako, muujiza, kizazi hiki hakiwezi kukuamini. Sasa hii pia ni hatari sana, kwa sababu huyu mtu ameokoka na huyu mtu anamwamini Yesu. Sasa huyu mtu ni hatari kwa sababu hataki kusoma Biblia, bali anataka kumwangalia mtume wake, anataka kumwangalia nabii wake anafanya kitu gani. Kwa hiyo mtu huyu haamini kile kilichoandikwa kwenye Biblia, bali anaamini uganga unaofanyika kwa mtume. Yaani hiki kizazi tulicho nacho hakiwezi kuamini Biblia hii tunayoisoma, ila kinaamini muujiza unaofanyika kwa mtume. Na ndio maana tumekuwa na kizazi ambacho hakiwezi hata kununua Biblia, hakiwezi hata kununua yani Biblia kubwa, bali kinaamini Biblia iliyopo kwenye simu. Tumekuwa na kizazi ambacho kina Biblia lakini hakiwezi kusoma Biblia kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu hana muda wa kujifunza neno la Mungu, kwa sababu muda wote yupo busy. Ndicho kizazi tulicho nacho. Na ndio maana watu wengi walikuwa wapo kwenye wokovu vizuri, walikuwa wapo kwenye imani vizuri, lakini baada ya kuja miujiza wakajikuta wanatoka kwenye wokovu kwa kufuata ulimbukeni wa miujiza. Na ndio maana wengi wametekwa, na ndio maana wengi wamenyakuliwa na hii mijitu inayojiita mijitu ya upako. Sasa ni rahisi sana kudanganywa kwamba Mungu amesema hiki, kwamba Mungu alituagiza tufanye hiki, kwamba Mungu ameahidi tufanye hiki. Kumbe huyo mtu ni kwamba anakuletea kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Na ndio maana tunapenda sana kuwahoji watu. Anapokuwa anafundisha, tunatamani tusome wote Biblia ili tujue kwamba hiki kitu kimeandikwa au hakijaandikwa. Sasa unajikuta mtu anasema kwamba Mungu alisema tufanye kitu fulani, lakini kwenye Biblia hakipo. Nikaja nikaona siku moja mtu hapa, ndipojua kweli watu wametekwa na miujiza. Mtu mmoja anajiita Kuhani Musa, kilipu yake ni kama mwaka mzima hivi umepita, anasema ya kwamba mtu aliyeenda msibani akala chakula cha msibani amemla marehemu. Yaani wewe ambaye ulienda kwenye msiba ukala chakula cha msibani, anadai ya kwamba umemla marehemu. Sasa kama ndivyo hivyo, basi na yeye alimla marehemu, kwa sababu kabla na yeye hajaanza kuhubiri alishaenda kwenye msiba na akala chakula. Alitumia andiko ambalo lipo kwenye kitabu cha Hagai, kama sijakosea, lipo kwenye kitabu cha Hagai hilo andiko, lakini ukilisoma vizuri hilo andiko halisemi kwamba kama ulikula chakula msibani umemla marehemu. Sasa wakajikuta watu wanaitikia tu, wakajikuta watu wanaamini tu. Hivi unataka kuniambia umefiwa na baba yako, umefiwa na mama yako, umefiwa na ndugu yako yeyote, unaenda msibani, Eti pale msibani wamepika chakula na wewe ni miongoni mwa familia ile ambayo ipo pale msibani, wamepika chakula alafu wewe eti usile kwa madai ya mwalimu wako kualimusa kwamba ukila msibani umemla marehemu. Je, itawezekana hiyo? Watu walioko pale msibani watakuelewaje? Watakuonaje? Kwamba inakuwaje huyu anagoma kula chakula cha msibani kwa madai ya mtu anayesema kwamba eti unamla marehemu? Ni kwamba watu wamepumbazwa kwa kutokusoma maandiko. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye kitabu hiki kitakatifu, kwenye kitabu kile, acha tusome maandiko machache hapa. Ninayo maandiko mengi, lakini nitakusomea maandiko machache kulingana na muda wetu. Kwenye kitabu kile cha Marko, kitabu kile cha Marko, ile sura yake ya 12 na ule mstari wake wa 24. Kitabu kile cha Marko 12 na ule mstari wake wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Nitarudia. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wake wa 47. Maandiko matakatifu yanasema, lakini msipo yaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Lakini msipo yaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Watu hawataki kusoma Biblia ili waweze kuyaamini maandiko, bali wanaamini miujiza inayotoka kwa mitume. Ndicho hiki kizazi tulicho nacho. Hiki kizazi hakiwezi kuamini neno, piga uagaragaza, hakiwezi, ila kinataka kuamini miujiza inayotokea kwa manabii, kinataka kuamini vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwenye hiki kitabu cha Marko, hata tukizungumza hiki kitabu cha Marko 12:44, 12 mstari ule wa 40 wa 24. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Watu wanapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko, na wala hawataki kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya miujiza zaidi ile ambayo inaonekana. Na Mungu anafanya miujiza mikubwa. Hivi unaamini hata kuwepo hapo wewe ni muujiza mkubwa sana, lakini mtu huyu haamini kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yake, kwa sababu hamuoni Mungu, ila anaamini kile kinachoonekana kwa mtume. Mmoja ya watu hatari sana katika kizazi, katika wokovu, ni wale ambao hawataki kusoma maandiko. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai 3:16, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lakini watu hawataki kuliweka neno la Kristo ndani yao kwa wingi, bali wanaamini hivi vitu. Ndicho hiki kizazi tulicho nacho. Mwana wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo lazima tuisome Biblia tuweze kuielewa. Tusiposoma Biblia tutakuwa tunapotezwa na watu, tutakuwa tunapotezwa na walimu, tutakuwa tunapotezwa na watu ambao wanaibuka tu. Jitahidi sana uweze kuisoma Biblia, na utakapoisoma Biblia itakuelekeza wapi sahihi na ni wapi ambapo sio sahihi. Kwa jitahidi sana mwana wa Mungu uweze kuifuatilia Biblia. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, Mungu aendelee kukupa uwezo wa kuweza kuifuatilia Biblia na kuisoma, kuyasoma maandiko ya Mungu.
Kuisoma Biblia ujue, uelewe uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.